Kwa kikombe na mkate ukazibariki, ukazikubali tena Bwana. Naomba neema ya uponyaji kwa kikombe hiki. Wengine mapito yale wanapitia ni magumu, na wewe ulituahidi tufanye hivi kama ukumbusho. Kitakuanga kikombe cha kawaida tu na mkate wa kawaida, lakini ninaweka nguvu na uhai ndani ya kikombe na mkate, watoto hao wakapone tu, wengine laana zikavunjike, mikosi na balaa ikaondoke. In the name of Jesus Christ. Worship the Lord. Unaweza kaa chini tu tukamwabudu Bwana tu, unaweza kwa Matthew 26, 26. Matthew chapter 26 and verse 28, 26. Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body."
Mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
Baba, naombea mkate kwa nguvu zako za uponyaji, miujiza na ishara zitendeke kupitia mkate huu. Sisi wote tule mkate. Up and he gave thanks, and he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins."
Akakitwaa kikombe, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi."
Baba, nimeweka nguvu na uweza kwa kikombe hiki, watu wako wapone, dhambi zikafutwe zao na ishara zikatendeke. In Jesus name.
Kubali Bwana,
Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala na moyo wangu.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana,
Mwambie tu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, tawala, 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 tawala na moyo wangu.
Tawala Mgonjwa, sogea mbele, kuko na magonjwa umekuwa ukisumbuliwa.